Hello, the Lucky Mum family. Guys, I'm so happy. I'm so, so happy. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. And mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. There is a scammer using my photos on Facebook, anaitwa Nelson Kiplagat. Guys, be very careful not to be scammed. I want to update that this is good news to each and every one of us that this lady ambaye tulikuwa tunamtafuta jana, anaitwa Judith Naisenya, was just found safe and sound. The mom called me today very early in the morning at around 5. Akaniambia msichana amepatikana, tumeongea na yeye. Kila mtu atashangaa kwani alikuwa wapi. Guys, mi nasikianga vizuri, hakuna kitu inanifurahisha kama ule mama ambaye alikuwa analia jana. Alikuwa analia sana kweli, akasema sasa nitafanya aje, mtoto wangu amepotea wiki mzima, sijaongea na yeye, mtoto analia. It really pained me. Leo kuamkia saa ile tunafanya morning devotion, akanipigia akaniambia, haki msichana wangu amepatikana, tumeongea. And I was like, sasa hivi unaweza cheka mama, na vile alikuwa analia jana. But ilinifurahisha sana. Sasa nataka kuambia hivi, watu wa The Lucky Mum family, starting from TikTok, Facebook, YouTube, God bless you so much. Kuna wale ile group ya Oman, guys, God bless you. Mungu awabariki. Sasa huyu msichana vile alikuwa ameenda Oman 1 month ago, alienda 26th of March 2025. Sasa akaongea na mama yake, hakuwa na shida, hakuwa na tatizo lolote. Then all of a sudden akaenda missing. It was 1 week. Mama yake anajaribu kupiga simu haiendi. Alikuwa anatafuta agent anamuignore, finally akamblock. So guys, kitu kizuri sasa, nikakuja nikashare hiyo information yesterday, nikaambia watu huyu msichana sikia vile iko na bosi wake, na kuna watu wenye walitafuta bosi wake, bosi wake akawaambia huyu msichana alitoka kwa nyumba yake 3 months ago. Na kumbuka msichana ameenda Oman 1 month. So alikuwa anajicontradict huyo mzee. Na akasema kwanza ni brother yake alitumia documents zake kuleta huyo msichana, lakini huyo msichana she is no longer in Oman. The furaha yetu ni kuwa amepatikana. Amepatikana wapi? Imagine she's in the same house. They had taken her phone. Walichukua simu yake, meaning kuna kitu walikuwa wamepanga. Sasa vile mama yake ameongea na yeye saa asubuhi, akasema oh, mzee alikuwa amechukua simu, sasa amenirudishia. Lakini ule masi agent jana wakati alikuwa anaongeleshwa na watu wanasema msichana alirudishwa kwa ofisi anatafutiwa nyumba, meaning alikuwa pia anatapatapa. Msichana kwa the same house amesema simu yake ilikuwa imeharibika, huyo mzee alikuwa amechukua lakini amemrudishia. But kuna there's something fishy, huwezi jua kama aliambiwa aseme hivyo, hatujui, but with time tutajua. The good news is that she's safe na ako kwa hiyo nyumba. So hata kama ule masi mwenye alikuwa anadanganya watu ati msichana alirudishwa kwa ofisi, hakuna wifi, anatafutiwa nyumba, ni kubahatisha. Msichana mwenyewe hakupitia kwa ofisi kwa sababu contract yake iko very clear, hakuna namba ya ofisi. Alipelekwa direct kwa tajiri. So I'll keep on updating you guys in case of anything. Mimi mwenyewe nitakuja kuongea na huyo msichana because I have her details, anielezee. Lakini kwa sasa nimeshukuru sana kwa kutuma salamu kwa ule tajiri, kutuma salamu kwa yule Masi. Masi, ukipeleka watu Oman, make sure you know what you are saying. Wacheni kubahatisha, tubahatishe. Agent pia abahatishe. It makes no sense at all. It makes no sense at all. Na wale watu wenye wanaenda Oman, our agent wote wenye wako Nairobi ni wakora. Hakuna agent mwenye ako na papers ya kupeleka watu Oman. Human trafficking. Hawajaregister wapewe license. So mtu akipata employer online anakuconnect na juu hiyo employer. Maybe hata huyo employer pia aliambia Masi the same thing. Lakini unasikia tu Masi alikuwa anapeana wrong information akisema msichana alirudi kwa ofisi, hakuna wifi, atapewa wifi.
And the fact is that msichana kwa hiyo nyumba yenye huyo boss alisema msichana alitoka kwake 3 months ago. Something fishy is cooking, but at least wamejua kuwa huyo msichana ako na watu wao wenye wanamtafuta. Kama waliamua kumpea hiyo simu, then it means wamejua ako na watu wao, wanaweza mfuatilizia in case of anything. So guys, the Lucky Mum family, God bless you so much. Mungu awabariki, msiwahi lemewa. And let us remain united. Our aim is to make this world a better place for everyone. So guys, thank you so much. Aki mimi nimefurahi. Nimefurahi sana. Yesterday I was so disturbed about the case, but I'm